Mimi naamini wewe ni mtu mzima. Unaelewa nini maana ya familia. Unajua bwana, wanaume wengi huwa ana familia na vile vile utasikia na familia nyingine pembeni ana mtoto. Wewe unajisikiaje kuwa na mwanao pembeni?
Okay, sawa basi, kwa sababu ulinipigia simu nilikuwa kwenye mihangaiko fulani hivi. Acha nikapambane nayo. Nitaongea vizuri kesho.
Sawa, usijali, nisipotezee muda.
Ndio.
Basi nakutakia kila la heri, ila fikiria kwa makini afu utaniambia.
Sawa madam. Haina shida.
Haya, karibu tena.
Kesho.
Maji yakishamwagika hayazoleki tena, na kama kukupenda.
Yaani anajidai yeye hajui kuchepuka, ataingia 18 zangu mwenyewe mzuri.
Mama, naomba unisaidie kabla ya kwenda hiyo safari yako.
Ah, mwanangu, ningekusaidia lakini nina uharaka na isitoshe mmeshachelewa.
Mama, mume wangu amekuwa mwiba. Swala la mtoto limekuwa kama sala ya baba yetu. Nakonda, sina amani.
Unatilisha huruma mwanangu, lakini tafsiri ya huruma ni kufeli. Sasa elewa, sina namna zaidi. Ninachoweza kukusaidia ni hiki:
Kipi mama?
nenda nyumbani kachukue uzi wa nguo ya ndani ya mume wako uniletee kesho kabla ya saa 7 kamili mchana.
Mama, nikileta huo uzi nitapata mtoto?
Ndiyo, mume wako amefungwa ili msipate mtoto.
Nilijua tu. Tumetumia dawa za kila hospitali, lakini hakuna mafanikio yoyote. Nitaleta mama.
Haya, tuondoke tu wote, maana siwezi kukuacha mwenyewe hapa nyumbani, hamna mtu. Haya, twende.
Ayo, Wizard.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji, ona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga. Mbona mapenzi yanatufanya vibaya, yule kapenda asipopendwa kutwa analia hitilafu, yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa hitilafu, kusoma kasoma ila kupata kazi imekuwa hitilafu.
JP, anasemaje huyu binti?
Hitilafu kupenda.
Yaani kuanzia muda ule ameingia ndani kusema anaenda kuongea na mzee wake. Ah, hajatoka mpaka sasa hivi. Sijui anagaiwa urithi. Hatari sana. Hasa kwa sababu muda unayoyoma sana. Acha nikuache hapo ngoje huyu binti. Alafu jibu atakalokupa wewe utanielezea tu, kwa sababu muda unazidi kwenda. Alafu nimekula mpaka muda wa kuwa darasani unajua. Kwa hiyo acha mimi niende nikasaini tu angalau nijue kwamba siku nimetumia nikiwepo pale shuleni pia.
Sawa sawa, wakuoni tu.
Wanione tu, unaelewa?
Hamna shida basi. Poa poa, tuko pamoja. Ngoja mimi niendelee kumsubiria hapa baadaye.
Kumbuka tu jibu atakalokupa wewe nielezee mimi.
Hamna shida. Pamoja brother.
Ayo, Wizard.
Bibi aliniambia dunia Tambara bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji. Ona kila nalo
Karibu. Salama kwema?
Safi, mwenzio kwa?
Ametoka tu kidogo kwenye majukumu yake. Ndio.
Sasa bro, baba amesema hawezi kupangisha tena frame zake mpaka atakapozifanyia marekebisho. Maana si unajua tena nyumba ikiwa haina usumbufu ndo huwa inafanyika marekebisho vizuri.
Ila hayo marekebisho yatachukua muda gani?
Kwa kweli hilo swala kujibu ni gumu. Hilo swala la muhusu baba, maana baba si ndo mhusika, ndo mwenye nyumba, yeye ndo anajua.
Hii sehemu ilikuwa sehemu nzuri sana ya biashara. Sikutumaini kuikosa kabisa. Okay, ngoja basi mimi nikuache.
ili mwenzako asipate,
Niingie kwenye mihangaiko mingine.
Poa, hamna shida.
ukaenda kwa mganga. Hitilafu thamani vya watu taikosa amani.
Madam Ashura, mambo vipi?
Poa vipi?
Safi.
Sasa JP, unaenda wapi?
Unajua nini? Kuanzia asubuhi sikuonekana ofisini kule. Sasa nataka nikasaini hizo.
JP, mbona unapenda kujipa matatizo hivyo?
Madam Ashura, matatizo gani?
Sio swala la kuongelea hapa barabarani. It is very confidential. Tafuta sehemu tukae.
Kosa hapa tunaweza tukakaa sehemu gani ambayo tukaenda tukaongea? Au sikia, twende pale tukakae pale.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira.
Uongozi ulikaa kikao na mimi nikiwepo kujadili mwenendo wako wa kazi. Kumbuka ulipewa barua tatu za onyo kwamba usichanganye ratiba na ujitahidi kufuata utaratibu wote wa kazi. Wewe umepuuzia. Mimi nimepewa barua zako za kusimamishwa kwako kazi mpaka uongozi utakapojiridhisha kama utaweza kukurudisha kazini tena.
Hitilafu yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa hitilafu. Kusoma kasoma ila kupata kazi
Nimejitahidi sana kukuwekea mgongo kama mwanzo, ila nimeshindwa.
hitilafu. Ila ugumu wa maisha umefanya umeachana hitilafu. Hitilafu.
Asante.
Hey, JP, where are you going? Saa JP, sijamalizana na wewe bado. Kazi kweli.
Vipi mwenzako yuko wapi?
Mimi nilijua yuko huku, amekuja huku.
Yaani yeye sasa mizingue. Hebu mfuate mwenzako.
Yaani nilikuwa nimemsubiria pale. Nashangaa mbona mtu atokee, mbona
Wewe vipi sasa? Mimi niko ndani nakuja kuchungulia sikuoni.
mimi nimekusubiria sana pale sikuoni.
Mimi nikajua kimenuka, nishaandaa mzigo kila kitu nishapanga, alafu sikuoni. Sasa maana yake nini?
Hebu mfuateni mzigo, mbona sielewi?
Labda aende huko.
Siwezi kwenda, unasikia, siwezi kwenda kwa sababu tunaweza kukuta labda mwenye mzigo kule ameshashtukia labda.
Tukaja tukakamatwa bure hapa hivi.
Mbona siwaelewi? Mbona mnafanya vitu vyenu kitoto? Eh?
Hili ndo limezingua hili.
Si wewe.
Hili.
Hili.
Hebu acheni kubishana basi. Kwa hiyo tunafanyaje sasa hapo?
Hapa tu labda tutafute namna nyingine kama vipi tujadili upya afu tutaingia huko. Maana sasa hivi hatuwezi tena kurudi kule.
Musa, naomba unisikilize.
Wewe.
Kwa makini na kazi yangu siku nyingine.
Ah, kaka. Itakuwaje sasa?
Mavumba, yaani mimi sina cha kufanya na sijui nifanye nini.
Ila swala kama hili brother, inapaswa kutulia sana. Inabidi uende kwanza nyumbani ukapumzike, zeni kesho urudi pale ofisini. Uende ukaulize kinagaubaga. Unajua mimi na mashaka sana. Hata kama ni barua kusimamishwa kazi inakuwaje wakupe mkononi na si ofisini wakuite kwa wito maalum.
Unajua Mavumba, ile barua nimepewa na Madam Ashura, na Madam Ashura yeye ni academic principal. Sasa yeye kunipatia barua ni sawa tu. Sasa ukijiuliza sasa hivi hata kama tutachukua ile barua tukairudisha ofisini kule, alafu mimi nende nikaichukulie kule, wewe unahisi itabadilisha yale maelezo yaliyoandikwa kwenye barua?
System Sound. Ayo, Wizard.
Ila JP, mimi kwangu hilo swala liingia akilini kabisa.
Sasa hapo itabidi niende nyumbani kwanza tu.
Hamna shida. Mimi napumzika hapa hivi. Nikinyanyuka nitaenda ule mtaa chini kule kuendelea kuangalia ile frame.
Sasa poa.
Pamoja sana. Imeshakuwa hatari sasa. Baharia anaenda huyo hana kazi. Kama sio JP naponea kwa Lea. Itakuwaje? Kwa hiyo JP ndo ameshafeli hivyo. Kwa hiyo itakuwa tumefeli wote sasa. Kudada deki. Ni noma sana hii.
Anatufanyia vibaya, yule kapenda asipopendwa kutwa analia. Hitilafu. Yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa hitilafu. Kusoma kasoma ila kupata kazi imekuwa hitilafu. Hitilafu. Kama kupendana walipendana wakashibana. Hitilafu. Ila ugumu wa maisha umefanya umeachana. Hitilafu. Hitilafu. Ili mwenzako asipate ukaenda kwa mganga. Hitilafu. Tamani vya watu taikosa amani